Yo, wanakwambia kwamba mambo yashia kuwa mengi, alafu Baraka Da Prince bana amefunguka mazito sana kuhusu ugomvi wake na mtu mzima Alikiba. So kitu ambacho amefunguka na kusema kwamba kwanza kabisa kulikuwa na dili ambalo lilikuja. Unajua Alikiba kwanza na Baraka Da Prince ni watu ambao walikuwa ni wana kitambo, yani kitambo na hicho bwana walikuwa ni washikaji, yani pika nipakue, umenielewa eh? Sasa yeah, kuna dili ambalo lilikuja aswa, ilo dili bana lilikuwa linahusisha kabisa ni masuala ya simu, yani ni dili fulani ambalo walilileta Sony. Unajua Sony ni watu ambao wanahusika sana kwenye masuala fulani ya simu kali na nini na vitu vingine ambavyo vikubwa ambavyo vinaonekana, unajua sasa bana ile dili lilivyokuja bana, lilikuwa limekuja Afrika nzima na kila nchi bwana anatajwa msanii mmoja, yani anachukuliwa msanii mmoja, na kibongobongo bana amechukuliwa Baraka Da Prince, umeelewa? Sasa kipindi hicho bana Alikiba na Da Prince walikuwa wako ni washikaji, umeelewa? Na Alikiba tunajua kuhusu swala la ukubwa wake yeye ni kitambo, ni mkubwa tu, umeelewa? So Da Prince bana akachukuliwa yeye na Alikiba alimaindi baada ya kumuona anachukuliwa Da Prince. So kinamna fulani hivi alimind, lakini ya kuonyesha, umeelewa? Sasa wadogo zake na Alikiba ndo wamekuwa wakimuonyesha Baraka Da Prince kwamba kwa nini iko kitu hilo dili mlichukua wewe na sio kulichukua kaka yetu mtu mzima Alikiba, na Alikiba bana ni mkubwa kuliko wewe. Umeelewa eh? So iko ni chanzo ambacho Baraka Da Prince alianza kumchukia Alikiba mdogo mdogo. So Da Prince bana alikuwa anapigwa madongo sana na ndugu zake Alikiba unaambiwa. Yaani kwenye peji yake ilikuwa inachafuliwa matusi kinoma. Jamaa akiposti picha zake na nini anakuwa anatukanwa kinoma noma na ndugu zake na mtu mzima Alikiba. So Alikiba akaona bwana Da Prince akaona vipi, mbona kama noma, unaelewa eh? Akaona ah, so mbaya mimi nipotezee. Baada ya muda mfupi bwana, kuna show ambayo ilitokea ya kwenda nchi ya za nje huko unaambiwa, unaelewa. Sasa kwenye swala zima la wasanii inajulikana Da Prince na Alikiba ni wasanii ambao walikuwa ni wakubwa kwa kipindi hicho na ni wakubwa hadi sasa hivi, lakini kwa kipindi hicho bana ni watu ambao walikuwa ni wameshibana. Sasa ile lili bana, lebo inatakiwa iwapeleke wasanii wote, yani impeleke Da Prince na pia impeleke Alikiba, umeelewa? Sasa mameneja wa lebo wakamwambia Da Prince kwamba bajeti ambayo ipo haitoshi kuwapeleka wote wawili, inatakiwa aende msanii mmoja, na mameneja wa kule wamemtaka aende Alikiba na so wewe Da Prince, so mwanaetu baki nyumbani, umenielewa? Sasa Da Prince akajiuliza, mimi na Alikiba wote ni wasanii, inawezekanaje aende mtu mmoja alafu mimi nibaki? Akasema so case, mimi acha nibaki kinyamwezi na nini bwana. Da Prince alibaki. So baada ya kubaki pale baadaye Da Prince yuko zake, unajua masuala ya mtandao, akaja kumuona Ommy Dimpoz yupo kwenye ile show ambayo alienda Alikiba, ambayo yeye alitakiwa aende na Alikiba alafu yeye hajaenda, kumbe nafasi yake bwana alienda Ommy Dimpoz. Sasa ikabidi bwana Da Prince ampigie meneja wa kipindi hicho wa lebo yao, vipi mbona namuona bwana Dimpoz amekuja huko na ukiangalia mimi ndo natakiwa nije, imekaje Dimpoz kajipeleka mwenyewe, umeelewa bana? Meneja alichojibu bana, issue ya Dimpoz mimi sielewi, ila bwana, kwa bajeti ambayo ilikuwepo ilikuwa wewe hauruhusiwi kuja kwa sababu bajeti ilikuwa ni ndogo. Umenielewa eh? So mambo yakawa hivyo, na baada ya hapo Da Prince akachukulia ah, ni ushikaji tu na nini, mambo ni mengi. So siku hiyo bana ilikuwa ni ya birthday ya Da Prince. Unajua Da Prince bana ni mtu ambaye ana mambo mengi eh. Da Prince bana alikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, unaelewa. Sasa hiyo siku bana, unajua masuala mazima ya wasanii na nini bwana, kuna chombo fulani cha habari kilimpost, ni kikubwa iko chombo cha habari unajua, kilimpost Da Prince, unaelewa. Baada ya kumposti Mondi akaona. Mondi baada ya kuona akasema ah, kumbe leo mwanangu ni siku yake ya kuzaliwa, yani inamaanisha Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz hakuwaga anamchukia Alikiba kihivyo, na pia hakuwaga anamchukia Da Prince kihivyo, unajua eh. Sasa Mondi akaona ngoja ni muishi mwanangu Da Prince, unanielewa, yani akamposti. Unajua kibongo bongo bana, hata mimi ukiniposti kama nimeona na siku yangu ya kuzaliwa ni siku muhimu, lazima nitakomenti bana. Sasa bana Diamond baada ya kumposti Da Prince bana, hapo ikawa kesi mpya, umeelewa? Sasa alichobugi Da Prince bana kuijibu ile posti ambayo alijibu mtu aliposti mtu mzima Diamond Platnumz. Unajua ukishapostiwa pale na nini, so akaamua bwana Da Prince ya comment, na alikomenti nini bana? Alikomenti Simba.
Umeelewa? Yani baada ya post ile pale bana, Da Prince akasema au Simba, umeelewa bana? Baada ya kuposti vile bana, Alikiba akaona chiapo, unaambiwa. Unajua mtandao ni kitu ambacho kinapeleka kitu faster. Bwana Alikiba akaona, baada ya kuona akampigia simu, unaambiwa, alafu yuko kafoka kinoma. Oda Prince, vipi mdogo wangu? Hivi kweli unaweza kufanya kitu kama hicho? Akauliza kitu gani mzee, mbona kama uko lesi fulani? Akamwambia hivi mwanangu, wewe kumwambia Diamond Simba kweli? Unaelewa bana? Kwa hiyo tangu hapo bana Alikiba sasa akaanza kujenga chuki tena pamoja na Da Prince. So Da Prince akaona kumbe mwanangu ni snitch. Hata mimi kuku mtu kaniposti, alafu ni siku yangu ya kuzaliwa, umenielewa? Alafu ni Simba Chibu da Diamond Platnumz. So nitaacha kucomment kweli, umeona bana? So baada ya comment ndio mambo yakawa mengi. So Da Prince akajifikiria akasema, oh, kumbe maji yashazidi unga kitambo. Ngoja basi mimi nijichekeche, unanielewa? Sasa washikaji zake, yani inamaanisha ndugu zake na Alikiba bana, bado alikuwa wako busy sana na kummind mshikaji. Yani Da Prince unaambiwa kwamba alikuwa yani akiposti picha matusi tu, mwanangu anatukanwa kinoma, umeelewa? Hata wewe nikuulize mshikaji wangu, kama unaona kuna kitu ambacho yani kama kuna mwana hivi ambaye kama snitch, kama anakuja kama anakataa hivi, utaendelea kuwa naye? Sijui, mimi ni mawazo yangu tu wazee. So hiko ndio chanzo cha Da Prince kuanza kumchukia Alikiba automatically, yani akaanza kumchukia kama huyu jamaa kumbe sio mwana. Kwa hiyo so baada ya hapo bana, tunaona Alikiba amekuja kuwa star mkubwa. So ni kitabu ni star, lakini sasa hivi tunaona bwana Da Prince alikuwa hataki kuongea hiyo issue ilivyotokea, na leo amefunguka. Na baada ya kufunguka bana, comment za wabongo ni nyingi sana, unajua za kumtukana na nini kwamba Da Prince ni mshamba na nini. Sasa hivi mbona amekuwa yuko chini, mziki wake ushashuka, alafu mtu ambaye amemwambia hizo issue, mbona msanii mziki wake umekuwa mkubwa. Kwa hiyo watu wanasema hivyo. So unajua bana, kila mtu ana nyayo zake. Hasa bana, nyayo za Da Prince pengine ndo zilipangiwa ziende kama hivyo. Na kibongobongo bana, inaonyesha kwamba mtu mzima Alikiba alikuwa anamchukia Diamond Platnumz yani muda mrefu, unanielewa? Yani muda mrefu Alikiba na chuki tu ambayo ipo ndani ya moyo wake kwa mtu mzima Diamond Platnumz. So mambo ni mengi na hii ni Clavo TV. Yes, unaambia kwamba unaishi kijanja, unaishi kinyamwezi, alafu Valentine utanambia mpenzi wako yupo au umeachwa, mpenzi wako na mpenzi mwingine, ndio ile unapostiwa alafu unafichwa sura bana. Mambo ni mengi na unyamwezi kinoma noma.